Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi almutafarridi bilkamali walbaqa, almutaali bil'izzati walkibriya. Ahmaduhu subhanahu ala ni'amin tatajaddadu fi as-sabahi wal masa. Wa ashkuruhu shukra al-arifina bifadlihi, fashukruhu yazidu an-ni'am wal ala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan yablughu biha al-abdu manazila as-su'ada. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya wa imamil atqiya, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alkiram alawfiya. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fi an-nar. Ikhwani fillah, fa inna ni'ama Allahi alayna kathira wa afdalahu alayna mutanawwi'a, wa inna min ajalliha wa a'zamiha ni'matul Islam. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twapenda kutoa shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuwa desturi yetu na desturi ya kila Muislamu kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha nazo. Na kabla tuendelee na darsa yetu, tungependa kuwaomba samahani kwa zile siku ambazo hatukuweza kufika kutokana na dhurufu za kibinadamu. Lakini leo Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake na kutaka kwake ametuwezesha tumefika, na tutaendelea na darsa yetu ya kuitafsiri Suratul Fatiha, ikiwa tumefika na kukomea katika darsa iliyopita katika aya ihdina siratal mustaqim, na leo tunaendelea na aya ambayo itafuata, siratal ladhina an'amta alaihim. Ndugu watukufu wa Islam, uhakika wa mambo ni kwamba inna ni'ama Allahi alaina kathira, neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni nyingi sana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotuneemesha ni nyingi sana, ambazo hata tukikaa kuzihesabu hatutaweza kuzidhibiti kwa hesabu.
Wa afdalaha alaina mutanawwi'a, na kuna neema ambazo ni kubwa kubwa tukufu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kulingana na sampuli zake mbalimbali. Lakini la kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa inna min ajalliha wa a'dhamiha ni'matul Islam, neema kubwa na tukufu zaidi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapaswa kumshukuru kila mara ni neema ya kuwa na Uislamu. Neema hii hajaipata kila mtu, lakini neema hii tumeipata mimi na wewe, basi ni bora tukaweza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala sabila ila dhalika, hakuna njia ya kulifanya hilo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala sabila ila dhalika illa ba'da tawfiqihi Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu ambaye kwamba ametumia njia yoyote kuweza kuwa yeye amejipata katika Uislamu isipokuwa ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, njia ile ambayo Qur'ani yatuambia ni siratal mustaqim, njia ambayo imenyooka. Waqala ta'ala siratal ladhina an'amta alayhim. Wa hadhihi al-aya tasrihun ba'da ibham, aya hii imekuja ikaweka wazi baada ya jambo kufichika. Wa tafsilun ba'da ijmal, aya hii imekuja kupambanua, kutaja mambo ambayo hayakutajwa katika aya ya nyuma. Tafsiri, kutaja kimoja baada ya chengine. Tasrih, kuweka wazi kilichofichika. Katika aya iliyotangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, na katika dua ambayo twaisoma, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Ikawa ni kazi kuitafuta na kuitambua hiyo njia iliyonyooka ni ipi, ni njia gani, dalili ni zipi? Katika darsa ile tukajitahidi kueleza njia kama zile ambazo ilikuwa zimekuja ala wajhi almujmal, zimekusanywa kwa pamoja na zikaweza kufichwa. Kwa hiyo aya sirata alladhina an'amta alaihim ni tasrih, imekuja kuweka wazi. Wa faidatuhu, na faida yake, faida ya kutanguliza aya ambayo ni mujmal, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ndo alete aya ambayo ni tafsiri. Faida yake ni nini? Faida yake ni tashwiqu nafs, ni kuitamanisha ile nafsi, wa tahyiatuha, na kuiandaa ile nafsi, litajida tafsira au almaani watafasil. Faida yake Mwenyezi Mungu kuitanguliza aya ambayo ni mujmal kisha alete aya ambayo ni tafsiri, faida yake ni kwamba Mwenyezi Mungu akutamanisha upate kutamani kujua kitakachokuja mbele yako ni nini, baada ya kuwa maneno haya ni mujmal. Fayakuna awana ala alfahmi, ikawa inakusaidia zaidi kufahamu anachokizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafihi, na katika maana ya aya hii ambayo ni tafsiri, ndani yake tunapata takriru haqiqata hadha sirat, kukaririka na kuifahamu uhakika wa hii sirati ambayo yazungumziwa hapa. Hii as-sirati ni nini? Wa tahqiqu mafhumihi, na kuhakikisha mafhumu yake. Fayahsulu lahu min alfaida, ikapatikaniwa kwa yule mwenye kuisikiliza na kuisoma na kuitafsiri na kuijua maana yake, ikapatikaniwa faida. Ma yahsulu bitawkidi lafdhi, ambayo inapatikaniwa katika taukidu lafdhi. Haya na mengine mengi ambayo hatukuyataja katika mukaddima huu yanapatikanwa katika tafsiri ya Abi Hayyan wa Ibn Ashur. Sirata alladhina, twaweza tukasema ni badalun min as-sirati al-mustaqim, imekuja ni badali ya ile siratul mustaqim. Walbadalu ala niyati takrar al-amili, badali iko kwenye maazimio ya yule ambaye kwamba anaikariri ile as-sirat. Nyuma imekuja ihdina sirata, kisha ikaja sirata alladhina. Wa fihi, na katika aya hii, maana ya aya hii ish'arun bi anna at-tariqa al-mustaqima, kuna kutambuza kwamba hii at-tariqa al-mustaqima, hii njia iliyonyooka, bayanuhu, kuna ishari ya kuiweka wazi, wa tafsiruhu, na kuitafsiri sirata al-mustaqim, sirata al-muslimin, ndio njia ya Waislamu waliopita nayo. Liyakuna dhalika shahadatan, ili ipate kuwa hilo ni ushahidi wa kujua njia ya wale ambao kwamba wamepita, bil istiqama, na kuwa na msimamo, ala ablaghi wajhin wa akadihi, kwa njia ambayo yafikisha zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo njia iliyokokotezwa zaidi. Sirata alladhina, tafsiri yake njia ya wale ambao kwamba an'amta alaihim, umeneemesha juu yao. Sirata alladhina, njia ya wale ambao kwamba ni kina nani hao wanaozungumzwa? Ni kina nani hao tunapokuwa sisi twaswali twamuomba Mwenyezi Mungu kila mara tuongoze katika njia iliyonyoka? Hiyo njia ni ile njia ya wale ambao kwamba an'amta alaihim, umewaneemesha. Kina nani hao ambao wameneemeshwa mpaka leo wakawa wana njia ambayo wameipitia ikawa ndio sababu yao kuneemeshwa, na sisi ikawa twatamani kuwa katika njia kama ile. Humul ladhina, wao ni wale ambao kwamba alimul haqqa, wameijua haki, waamilu bihi, na wakaifanyia kazi. Mithalan lima amara Allahu bihi, imtithalan lima amara Allahu bihi, wakafanyia kazi haki hiyo kulingana na vile alivyowaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya. Wajtinaban lima naha anhu, na kuepuka kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekikataza Subhanahu wa Ta'ala. Biikhlasi lillah, kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mutabaati lirrasul, na kufuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hao ndio wale ambao kwamba twaambiwa ndio sirata alladhina, njia ya wale ambao kwamba wameneemeshwa juu yao. Hawakupata kuneemeshwa isipokuwa ni baada ya wao kuitambua haki. Hawakupata kuneemeshwa isipokuwa baada ya wao kufanya yale maamrisho walioamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawakupata kuijua haki isipokuwa baada ya wao kufuata alichoamrisha Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kukatazika na yale ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akayakataza, na sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kitabu Al-Qur'an imekataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazungumza watu hao katika Qur'an, Sura An-Nisa. Mwenyezi Mungu akawazungumza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yuti'i llaha, na yoyote ambaye atamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warasula, na akamtii Mtume sallallahu alaihi wasallama, faulaika, basi hao watakaomtii Mwenyezi Mungu na wakamtii Mtume, faulaika, hao ma'alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewaneemesha, amewapa neema nyingi. Minan nabiyyin, miongoni mwao ni manabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha manabii neema ambazo sisi binadamu wa kawaida hatunazo neema kama zile. Wako manabii ambao wameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakafikia kiwango cha kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuzungumza kwa kwamba mtu youliza na yajibiwa hapo hapo. Neema iliyoje ya mtu kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuuliza hapo hapo na akamjibu hapo hapo. Nani katika ulimwengu kama huu ataipata fursa kama hiyo? Ndiyo neema ambazo twakaa tukizitamani Mwenyezi Mungu atuneemeshe, atuweke katika sirata alladhina an'amta alaihim wasiddiqina, na watu ambao kwamba wamesadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakayatendea haki, haki ya kuyatendea haki. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Mwenyezi Mungu atuambia minal mu'minina, kutokana na hao waumini, rijalu, kuna watu, si wote. Minal mu'minina, miongoni mwa hao mu'minin, hao wanaosema kwamba wameamini, hao wanaodai kwamba wao ni Waislamu, asema minal mu'minin, ni kuna watu fulani ambao ni katika walioamini, rijalu, watu, sadaqu ma ahadullah alayhi, wamesema kweli na wakafanya kweli yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi mathalan nikipata pesa nitaung'arisha huu msikiti, nitaupaka rangi, nitatoa zaka, nitafanya kadha wa kadha. Sadaqu ma ahadullah alayhi, walipopata pesa walifanya kweli, walionekaniwa wakizifanya zile kheri walizokuwa wakiziahidi. Kuna mtu akakaa akatamani, mimi leo nitapata pesa nitajenga msikiti, na akazipata kweli, akasahau jambo la kujenga msikiti, akajenga nyumba yake ya kifahari, akanunua magari ya kifahari, akaoa wanawake wazuri wazuri, akajitengea sehemu nzuri nzuri, akajiwekea starehe nzuri nzuri, akasahau kwamba alimwahidi Mwenyezi Mungu Nikipata pesa nitajenga msikiti. Pesa alizozipata hakujenga msikiti wala ndugu ya msikiti. Tofauti na wale ambao kwamba an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewaneemesha wao. Kulikuwa kuna watu wakisema kufanya kweli, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaneemesha. Leo tawapigia mifano, leo tawakumbuka na kutamani daraja zao. Minal mu'minina sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir. Miongoni mwao kuna watu waliotekeleza ahadi zao. Ukisoma katika vita vya Badri, Waislamu walipokuwa wakipambana, baadhi ya masahaba vile vita vilipokuwa vimechacha, walikuwa wakirudi nyuma, wakikutana na masahaba wengine ambao wanaenda mbele. Naambia, unaenda wapi? Kikumbuka kama sikosei, Usama bin Zaid akutwa aelekea kule mbele, sehemu ambayo Waislamu wameng'ang'ana mpaka wamechoka, kama si vita vya Badri, vita vya Uhud. Alazimisha kupita mbele, kusongea sehemu ambayo vita ni vikali. Anaulizwa na mwenzake, unaelekea wapi huko na huko vita vimechacha? Anasema hapana, huko ndiko sehemu ambapo naikusudia, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaahidi kwamba nikifika katika vita hivi nitapambana mpaka Mwenyezi Mungu ajue kwamba mimi nimepambana. Usama akaenda mbele na akapambana mpaka akafa, bila ya kujali kwamba kule ninakokwenda ndio hatari ya maisha yangu ya kule kule. Anaangalia nini alichomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu, minal mu'minina sadaqu ma ahadullah alayhi, miongoni mwa waumini kuna watu ambao hawakurudi nyuma katika ahadi walizoziweka. Sadaqu ma ahadullah, walisema kweli na walifanya kweli kile walichomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hao an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, na mashahidi ambao wamepambana vita kwa ajili ya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtu apambana vita ameshikilia raya, bendera ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bendera ambayo imeandikwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, unakatwa mkono wake wa kulia ambao ameishika ile bendera. Bendera haijagusa chini, mtu ameruka ameshika na mkono wa kushoto. Nini anasema? Sitaki kalima ya la ilaha illa Allah ionekanie chini. Ghafla bin anakatwa mkono ule wa kushoto, anaingia bendera, anaikumbatia ili kalima ya la ilaha illa Allah ipate kuwa juu, isianguke. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika baadhi ya maneno aliyokuwa akiyazungumza akisema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, yoyote mwenye kupigana apigana kwa sababu kalima ya la ilaha illallah iwe juu, apigana kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu lisianguke, apigana kwa sababu tauhid ipate kuwa namba moja. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, huyo yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anairukia bendera, anaishika na vigutu, vya mikono yake miwili, anaikumbatia, mwisho anakatwa kichwa, anakufa shahidi. Sirata alladhina an'amta alayhim, asema faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin, na wale waja wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Ndiyo dua ambayo twaiomba kila siku Mwenyezi Mungu, na sisi atujalie nyoyo zetu zile zaweza kuishikilia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alishatwambia katika maneno, itafika wakati mtu kuthubutu katika dini yake, kutulia katika dini yake ya Uislamu, itafika wakati hiyo dini itakuwa moto kama kaa la moto. Mtu kuthubutu katika dini ya Uislamu anafananisha na kaa la moto, mtu kulishika amelizuia. Imefika wakati mtu Uislamu wake kuwa umenyooka na kwa mtihani. Sasa ndio wakati ambao tunatakiwa kila mara tumuombe Mwenyezi Mungu, ihdina sirata mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. As-sirat kama tulivyotangulia kusema, ad-din qawi, ad-din qawi, dini iliyonyooka. Lakini na pia ni tariq ala matni jahannam, njia ambayo imenyooshwa katika ukingo wa moto wa Jahannam. Fanasalu Allah tathbita alayhi, ikawa tunaomba Mwenyezi Mungu kupata thabati, tukawa siku ya Kiyama tutaweza kupita katika as-sirat, njia ambayo wanaofaulu kupita ndio wanaokwenda katika ridha Allah, katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa dukhuli janna, na kuingia peponi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu ambayo hatukuinukuu lakini tutaikumbuka, akawa awaeleza asnaf min nas, watu sampuli sampuli watakaovuka katika as-sirat, mpaka akakuja kutaja watu ambao watavuka katika sirat. Mfano wa kuvuka haraka ni kama vile umeme umetuka, wale mabwana watakuwa washapita. Kuna watu watavuka kwa mwendo kama watu kutembea spidi ya kawaida na kuvuka. Kuna watu watavuka hali ya taabani mpaka watavuka. Kuna watu watashindwa kuvuka hadi mwishowe watakuwa ni watu wa kutumbukia katika moto wa Jahannam. Mazito kama hayo ndio yale ambayo tunayaomba, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, tuongoze tupate kupita. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunazungumzia hakika na majazi. Hakika ni ile njia ambayo imenyooka kuvuka katika moto wa Jahannam. Ikiwa tunaikusudia sirat ambayo imenyooka, imenyooshwa juu ya moto wa Jahannam, tutakuwa tunazungumzia hakika kwamba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka ili tupate kupita haraka. Tutakuwa tunazungumzia hakika. Ikiwa tunaizungumzia sirata alladhina kwa mafuhumu ya kwamba hii sirata alladhina ni njia ya wale ambao wameneemeshwa ambao ni Uislamu, tunakuwa tunaizungumzia as-sirat kwa maana ambayo ni majazi. Na zote ni dua ambazo tunatakiwa kuziomba. Iko haja ya Muislamu kuongokewa katika dunia na iko haja ya Muislamu kuafikiwa kupita katika sirati.
Kwa hiyo mafungu yote mawili ni bora Muislamu ikawa wayaomba, ima waomba hakika kupita katika sirat ambayo ni dunia yenyewe, ima waomba as-sirat kwa majazi, kwamba as-sirat hapa ni dini ya Uislamu, Mwenyezi Mungu akupe hidayah, akupe uongofu, irshad, upate kuingia katika neema ya wale ambao wameneemeshwa. Fanasalu Allah tathbita alayhi hatta nafiya bihim dhalika ila jawazi sirati hisi, mpaka tupite katika ile sirat si yaum alqiyama, ila jannati naim, mpaka katika pepo iliyoneemeshwa. Katika aya hii irshadu ila iqtidai salaf salih. Katika aya hii kuna irshad, kuna mwongozo wa kuwafuata na kuwaiga wale salafu salih ambao wamepita, hum Rasulullah wa ashabu, Mtume wa Mwenyezi Mungu na masahaba zake. Wa anta daiman fi kulli rak'atin tas'al Allah an yahdiyaka ila siratihi, wewe milele na daima utakuwa unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongoze katika njia yao. Tukimalizia tumalizia na kusema kwamba awwal sura, mwanzo wa sura al-Fatiha ni Rahma, Ar-Rahman Rahim, wa awsatuha hidayah. Katikati ya sura al-Fatiha ukiangalia ni hidayah, twaiomba hidayah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twaomba kuongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiruha ni'ma, mwisho wa sura al-Fatiha ni neema ambazo Muislamu ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadhu al-abdi min an-ni'ma, muhimu la kujua katika sala hii ni tujue kwamba wa hadhu al-abdi min an-ni'ma, fungu la mja kutokana na neema atakayopewa, ala qadri hadhihi min al-hidayah, mtu atapata kulingana na kiwango chake alichopata katika hidayah. Utaneemeshwa kulingana na neema na uongofu uliopata ambao uko nao. Wa hadhuhu minha ala qadri hadhihi min ar-rahma, na hadhi yake, fungu lake atakalopata mwanadamu katika neema kuneemeshwa itategemea wewe Mwenyezi Mungu amekurehemu vipi. Faada al-amru kulluhu ila ni'matihi wa rahmatihi, jambo lote likarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likarudi kwa neema zake na rehema yake, kwamba neema atakazokupa ni kwa neema yake na kwa rehema yake. Fakullu minhuma min mujibatihi, basi kila mmoja kumneemesha mwanadamu na kumrehemu mwanadamu ni katika mambo yake ambayo kwamba yeye yakupasa. Fahuwa ilahu alhaq, basi yeye Mwenyezi Mungu Mola wa haki. Wa in jahadahum jahil, hata kama watapinga wenye kupinga, wa adala bihi mushrikun, na wakafanya uadilifu wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiona umeneemeshwa kwa uchache, basi jua kwamba tatizo ni hidaya yako ni ndogo, uongofu wako ni mdogo. Na ukiona umeneemeshwa kwa wingi, basi hidaya yako, uongofu wako umekuwa mwingi. Na kinyume chake, ukiona wapata mitihani mizito, jua Mwenyezi Mungu amekuongoza, amekupa hidaya. Na ukiona wewe upate mitihani mizito, ujue kwamba kuna tatizo. Tafuta kwa nini wewe hauna mitihani mizito. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wataonjwa watu kulingana na imani zao. Kila imani inapokuwa kali, mitihani yao inakuwa kali. Kila imani inapopungua, mitihani yao inakuwa kali. Mtihani.
Na miongoni mwa watu waliopata mtihani mkubwa kulingana na imani zao ni mitume alayhi salatu wassalam. Kisha faamthali, kisha mifano yao, kila waliowakaribia mitume imani zao wanapata mitihani misukosuko mikali kuliko wale ambao kwamba imani zao. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wa hapa tuombe atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna.